Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Yo, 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 my good people, my good friends, my good girlfriends, my good handsome men. Okay. Huyu ndio yule Uncle Simeon mwenyewe yule. Naambianga nyinyi, naona mnafanya kazi nzuri sana, mna subscribe pale na view, don't only subscribe, view, watch. Unajua, don't subscribe what you don't know. Subscribe what you know hadi umewatch. Venye sasa nafanya udaku hapa. You gonna subscribe because you know what I'm doing. Jana niliona kitu ambacho sijaiona dunia nzima hadi tangu nizaliwe. Yaani kijana mdogo, lakini wao watajiri wanadhulumanga watu sana. Mimi siwezi dhulumu mfanyakazi hivyo. Yaani mtu hata kama ulimtoa kama anachunga ng'ombe, but don't take advantage. Hata kama ulimtoa kama anachunga ng'ombe, don't take advantage. Number one, how can you pay someone ambaye ako na family 4000 per month? Na venye saa hii watu wanalia maisha ni ngumu. 4000. The same person umempea hard instructions. Hard instructions. The same person umemdunga dawa za shetani. Kijana mdogo ako na nguvu, ana shida watu tatu, watu nne. Without Fred, huyu jamaa angepiga nyinyi ngumi mbaya sana. Because if you compare Officer Dennis, he's using brain to do his job. But sometimes you need to use tactics, even though you are using wisdom to do your job. Unajua, if you compare Officer Dennis and Officer Fred, they are very, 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 very different. I wish Officer Fred angekuwa IPOA man. Hapo ingekuwa sawa kabisa. Officer Dennis is working smart, but hana nguvu, hana nguvu, hana nguvu kabisa. Hiyo naye tuseme, wacha niseme nitoke. Wale watakasirika na mimi, kasirikeni, mumeze wembe, muruke, muende upige deki duster baharini kule, murudi, muruke tena, upige head chini pa, alafu tukuandikie umepigwa kwa police station, umepiga ukuta head kwa police station, umekufa police station, tutakuandikia hiyo. Lakini wacha niseme nitoke. Useme ukweli, Officer Dennis is working smart, but akipatikana na magaidi wengi anaweza uliwa. But Fred is working smart, ako na wisdom na ako na nguvu. So Officer Deno, hii kazi inataka pia nguvu, uende training. Yule kijana mdogo, mimi ningekuwa hapo. And I really like how this officer Onyancha amekuwa cooperated. Kwa sababu angekuwa cooperate, SIP angekuwa ndani. Lakini ukae ukijua Officer Ojanda, your life is in danger. Hiyo nakwambia for free. Because watakutumia magoons. Watakutumia magoons. So you need to be near Fred and Officer Deno. Manake huwezi niambia hao watu hawajajua kile kitu umeshatoa siri. Huwezi niambia hawajui. Wamejua kwa sababu Senior Dave, these people by now, even the movement, they are watching and they are following Senior Dave wherever you people go. So hapo huwezi niambia ati bado OCS hajui kitu mnafanya. Amejua kila kitu. So wewe tunakuambia tu Mungu akufunike, usaidie Senior Dave, usaidie Fred, Dennis kupata Senior Dave.
Tujue more things from this OCS. Na I can assure you, omba Mungu sana huyo OCS ashikwe na muende hadi OCPD. Hiyo itakuwa jambo ya maana kabisa. Na OCPD, let me tell you, your days are numbered. Your days are numbered. You must be arrested. Hiyo I assure you it must happen. Yule kijana wa jana, yule kijana ni jamaa ambayo amevuta bangi mingi na kuna nguvu za giza, because kijana mdogo vile hawezi kuwa na nguvu vile. Manake mimi ningekuwa pale ningemchapa makofi mbaya sana, na kuchapa makofi na unaongea na kuchapa na lazima useme immediately, and I'm telling you without threat, that guy hata angekimbia. Bye bye, and don't forget to subscribe. I'm pinning my new channel there. Don't forget to subscribe this YouTube channel. Bye bye, and let's meet to the next episode. Keep on moving, keep on subscribing, keep on praying for Senior Dave, keep on praying for Familia Senior Dave. Bye bye.